Mimi nikizani kitu cha kwanza kwa kila shabiki wa mpira hapa Zanzibar, kila shabiki wa mpira Tanzania, ni timu mbili ziko vizuri, zina wachezaji wazuri, zina vikosi vizuri, zina walimu wazuri. Tunategemea mpira mzuri, tunategemea mpira mzuri. Ni fainali kweli, fainali inakuja na pressure yayo. Juu kuna kikombe pale mbele yetu, na kitu kingine tena kinaongeza kizani msisimko ni juu ni mechi ya watani wa jadi, wanakutania kwenye tournament, na hiyo ni kizani watu wa kwanza wanafurahia ni nyie kuona hii mechi na inapitika hapa Zanzibar na washabiki pia, lakini tunategemea kama utakuwa mchezo mzuri. Timu zote zimeonyesha viwango vizuri kwenye tournament, zimeonyesha viwango vizuri kwenye ligi. Hata kuna wachezaji kadhaa wanakosekana juu ya reasons fulani. Kuna wenye wako national team, kuna wenye wako majeruhi, kuna wenye wako wamepewa ruhusa, lakini kesho tunaamini kama itakuwa mchezo mzuri kwenye pande zote mbili. Kila kitu kinatokana na gisi wana respond. Najua sana sana Tanzania, sana sana kwenye timu Yanga wala Simba iko vigumu sana kutumia wachezaji wenye vijana juu watu hawawaachii wale wachezaji wafanye mistakes, wajikosoe, wa improve. Watu wanataka matokeo ya pale pale, lakini kwenye mpira, kwenye process ya mpira, mchezaji unapaswa kumpa wakati wa kukua. Na hii mashindano imetupatia wakati mzuri wa kutumia wachezaji vijana juu na yeo wapate experience, waface ile pressure ya mashabiki, waface ile pressure ya mchezo, afu na yeo wakuwe katika maamuzi yao ya mpira. Na naamini kama so far wameonyesha kiwango chenye kinarizika. Na kitu kikubwa ni consistency, sio kusema kama mchezaji anacheza vizuri leo afu anarudia kucheza vizuri kabla mechi ya miezi miwili. Tunataka wakuwe consistent na njoo penye watapata fasi ya kudumu kwenye timu ya kwanza.
Carlinhos.